Hii ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka hapa kijiji cha Nakwa. Kama utakumbuka, hivi juzi Ayo TV na Millard Ayo ilileta taarifa ya watoto wawili, mmoja akiwa na umri wa miaka 7 na mwingine miaka 14 kuunguzwa kwa maji ya moto na mama yao mzazi na kisha kupelekwa katika hospitali ya mji wa Babati inafahamika kama Mrara. Sasa watoto hao wameruhusiwa na wapo nyumbani kwao hivi sasa, na uongozi wa mkoa wa Manyara ukiongozwa na katibu tawala pamoja na mkurugenzi wa mji wa Babati umefika hapa kuja kuzungumza na baba wa mtoto, kuzungumza na mtoto, lakini pia hata kamati ya ulinzi na usalama tayari imetia kambi hapa kuja kufahamu kinachoendelea juu ya maisha ya wale watoto. Hii ni ripoti ya Ayo TV kutoka Manyara.
Kitu ambacho siku zote tunazungumza sisi mkoa wa Manyara, masuala ya ukatili. Maana kitendo cha kumwagia mtoto maji ya moto, hilo ni ukatili. Ni ukatili, watoto wadogo. Sasa tunashukuru kwamba amemwagiwa mwingine kwenye paja na mwingine amemwagiwa kwenye mgongo. Sasa je, ingemwagikiwa kwenye jicho? Yaani kwenye macho yote mawili sasa. Maji ndio yameingia afu watoto wote wawili. Hivi macho yangekuwepo ndugu zangu? Yangekuwepo macho? Sasa just fikiria watoto wako wote wawili umewatia upofu. Umewatia upofu. Alafu ukiangalia sababu, pengine sababu si kwamba mtoto alifanya bahati mbaya kumwagia mama maji. Pengine kuna sababu ambayo mtoto haimuhusu. Hiyo sababu mtoto hahusiki nayo kabisa. Lakini unakuja kuhukumu mtoto. Tumeenda kuona watoto. Watoto wako wawili, mmoja na miaka 14 Irene, lakini na mwingine na miaka 7 anaitwa Neema. Huyu mdogo Neema ameungua eneo la kuanzia kwenye bega hapa kwenye mgongo. Lakini na huyu mkubwa ambaye ni Irene ameungua kwenye paja. Tunashukuru Mungu kwamba Wasamaria wema, majirani au viongozi wetu wa vitongoji na mtaa, mtoto madhara yalitokea Jumapili jioni, lakini Jumatano ndio majirani wakagundua kwamba watoto kumbe wamewekwa huku ndani bila kupata huduma yoyote ya hospitali. Lakini kwa maelezo ya wazazi kama tulivyosikia, walisema walikuwa wanatumia dawa za kienyeji tu. Kwa hiyo Jumatano ndipo walipochukuliwa watoto kupelekwa hospitali. Sasa Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, jana wametoka. Lakini hali ya watoto iko vizuri kwa kweli. Vidonda vinaendelea kukauka. Yaani hakuna maji maji. Pako pakavu vizuri tu. Lakini bado wanaendelea kutumia dawa. Kwa hiyo tuseme tu tumezungumza na majirani hapa, tumezungumza na wazazi masuala mazima haya ya ukatili. Ukatili huu ambao unafanyika hasa kwenye mkoa wetu wa Manyara. Kuna ukatili mwingi mwingi mwingi, mauaji, sijui kubaka, kulawitiana. Lakini sasa pamoja na haya ya mama, fikiria mama mzazi anachukua sufuria ya maji ya moto yaliyochemka alafu anamwagia watoto. Kwa kweli ni ukatili mkubwa sana. Kwa hiyo tumezungumza na majirani hapa pamoja na familia kwamba kwanza inapotokea tatizo kama hili wasiliweke ndani. Moja kwa moja wachukue hatua za kuwapeleka watoto hospitali. Kama wanaanzia polisi wanapata PF3, then wanapeleka hospitali watoto wapate matibabu kwa haraka. Kwa sababu unapopeleka mwathirika kwa haraka hospitali, ina maana atapata matibabu kwa haraka zaidi kuliko unavyomwacha ndani mpaka hatimaye kama vile mpaka ngozi kabisa ikawa imeanguka. Lakini vile vile tumewasisitiza tu swala zima la kuhakikisha kwamba haya matendo sasa ya ukatili tuachane nayo. Kama mtu ana hasira zake, basi hebu akae pembeni kwanza mpaka hasira zitakaposhuka, badala kwenda kureact kama vile mwisho hasira zote, hata kama hasira ulifanyana na baba, lakini hasira zote zinaenda kwa watoto. Kwa hiyo tumezungumza na familia hizi na majirani hao. Kwa hiyo wameelewa hivyo, lakini vile vile tumechukua nafasi hii kuwashukuru sana majirani, kwa sababu bila majirani hawa ina maana watoto sijui hali yao leo ingekuwaje, kwa sababu walikaa ndani tu, lakini majirani ndio waliotuchukua initiative za kuchukua watoto kuwapeleka hospitali. Kwa hiyo tumewashukuru kwa niaba ya mkuu wa mkoa, tumewashukuru majirani. Kwanza ukatili unapotokea si kwamba unaweza ukaona kwamba utatokea. Yaani unakuwa kitendo fulani cha ghafla tu. Hebu fikiria hii imefanyika usiku saa 1. Yaani ghafla tu. Hata mauaji yanapotokea, yaani inakuwa ghafla tu. Changamoto pia ambayo mkoa huu upo, wazee wa kimila. Tatizo linatokea kama hivi, mtu kabakwa au hivi, basi wazee wa kimila wanasema jamani, tumalizane kimya kimya. Sawa, lipa mbuzi, Lipa ng'ombe, muombani msamaha, imekwisha. Hakuna kupeleka tena kuripoti kwenye vyombo vya dola. Sasa hii nayo inaturudisha nyuma sana. Kwa hiyo ndio maana tunakaa na wazee wa kimila, lakini polepole tunaenda wanaelewa. Na sisi tunapobaini kwamba kuna sehemu wazee wa kimila hawataki kuchukua, yani wanafumbia macho masuala haya. Haya kwa kweli huwa tunawachukua. Kuna sehemu tuliwachukua wazee wa kimila tukawaleta hapa mjini kituo cha polisi kuelimisha tu kwamba hiki unachokifanya sio. Kwa mwendo huu changamoto hii ya ukatili wa kijinsia haitaweza kuisha. Kama nyinyi wenzetu, kuna vile vitu ambavyo wao wanaweza kuvifanya, lakini kuna vitu waachie vyombo vya dola.
Unapokuwa na shida ni vyema ukashare, kama ni mwanaume mkashare tatizo lenu, lakini msilipize visasi. Wakati mwingine we mwanamke unaweza ukawa na vitu vyako kichwani na unaona mnyonge wako, unafika nyumbani vile visasi unaenda kulipiza kwa watoto. Sasa mwisho wa siku wale watoto tunatengeneza kizazi ambacho kitakuwa na hasira, kwa kizazi ambacho hakitajali hata wazazi, kwa sababu tunalipiza visasi kwa watoto. Mimi niwaombe akina mama, mna makundi yenu, ongeeni habari za kutokomeza ukatili. Lakini tunapofanya ukatili kwa watoto, maana yake tunatengeneza kizazi ambacho kitakuwa sugu na hata wakifanya uovu hawatasikia vibaya. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi, lakini wakati mwingine ukatili mwingine sio wa kuvumilika. Mtalipana faini za kimila, lakini kwenye moyo wako huwezi kulipwa faini, kwenye moyo wako ukalimaliza. Mkazungumza, lakini ukapata haki zako. Kituo cha polisi kiko wazi, polisi dawati la jinsia, lakini na sisi ofisi yetu pia, ofisi ya ustawi wa jamii iko wazi. Sisi tunafanya kazi usiku na mchana. Msikae na matatizo, njoni tuzungumze, ili mwisho wa siku basi eneo letu la Nakwa liwe sehemu salama ya kuishi mwanamke na mtoto. Wakati mwingine kuna maeneo ambayo wanawake hampiti kwa sababu mnaogopa kubakwa, lakini kuna maeneo mengine hata watoto wa kiume hawapiti kwa sababu wanaogopa kulawitiwa. Kweli si kweli? Si tuna vilabu vya pombe hapa, pombe za kienyeji. Watu gani wanakunywa? Si wanakunywa watoto wa kiume, wa kike, wote tuko kule. Lakini unapokuwa umelewa, unakuja nyumbani unalipiza kisasi. Kama hujalipiza kisasi, umebakwa, umelawitiwa, unakaa kimya, unasubiri faini. Sasa unapolipwa ile faini, ile faini inakufanya wewe, inakupofusha, umepata virusi vya ukimwi, si ndio? Lakini ungeweza kuwahi hospitali ukapata huduma. Lakini hili limetokea. Mimi naomba mwenyekiti wa kijiji, wa kitongoji, ita kikao na wanakitongoji wote, zungumzieni haya. Hili hapa limetokea kwa sababu unaona kama sasa hivi watu wanaendelea kuficha mara hivi mara hivi mara hivi, lakini mkizungumza kwa wazi utajua mambo mengine, uovu ambao unafanyika ndani ya kitongoji chako. Ni vyema mkaweka wazi, mkazungumza, mkakanyana, lakini vile ambavyo vinatakiwa kuripotiwa polisi, mripotini polisi, ili mwisho wa siku tunatengeneza kizazi ambacho kitakuwa kizazi cha watu wakatili. Unazeeka kidogo, unaona mtoto anataka kuwahi mifukoni, anakupiga kwa sababu tumeshatengeneza usugu kuanzia huku chini.